Kwenye ardhi lakini hawajafa. Ukiwahurumia kwa kuwapa sadaka, Allah naye atakuhurumia kwa kukumiminia riziki.
Allah.
Kwa ndugu zangu, haya tunayoyafanya tumefanya makubwa sana, na hivi leo mimi nimepata wivu mkubwa sana kwamba ukisomesha unakuwa uko hai. Leo shekhe hapa utadhani kama yupo.
Allahu Akbar.
Kwa ndugu zangu, kilicho kikubwa sisi tulioachiwa hii ilmu, jamani, tuihuisheni ilmu hii, tuhuishe yale yote ambayo kwamba amin, jazakumullah, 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 asante. Tuhuisheni yale yote ambayo kwamba shekhe ametuachia, na sisi tukazane katika kazi hii, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tusisahau ibada. Ndugu zangu, hapa duniani tumeletwa sisi kwa sababu kufanya ibada, na tunakumbushana kwa sababu tuko katika uwanja wa ilmu hapa. Wanasema haqullahi ala alibadi, haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja, an yaabuduhu, ni kumwabudu Mungu, wala yushriku bihi shay'an, na wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja ni waja wamwabudu, lakini Mwenyezi sisi nasi tuna haki kwa Mungu. Haki yetu kwa Mungu ni vile kutufanyia yale mambo ya maisha, lakini Mwenyezi Mungu yuko vizuri kwenye jambo hilo kuliko sisi. Mwenyezi Mungu kwenye kuhakikisha kwamba waja wake wanapata riziki, wallahi thumma billahi wa tallahi, Mwenyezi Mungu hata ukimtukana leo, Mungu ukaamua umtukane leo, anakumiminia riziki kuliko mtu aliyemswalia.
Allah.
Kwa sababu gani? Mungu kakadiria kwamba haki yake, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba na akajua huwezi kuishi, lazima upate riziki. Basi hata ukimtukana, umeswali, hukuswali, umeiba, umezini, umenyonga, umelawiti, umebaka, lazima akumiminie riziki tu, kwa sababu anachunga haki yake.
Allah. Allah.
Sasa kwa nini wewe usitekeleze haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi ndugu zanguni, sisi tupo hapa na tunajuana. Hivi leo wewe mtu ambaye anatakiwa wewe akupe haki yako, halafu baadaye hakukupa haki yako, unaonaje utakavyoona tabu? Unaonaje utakavyolalamika? Tuna watoto wetu sasa, sisi tukiwa na watoto wetu haturuhusi kusema mambo makubwa makubwa, lakini ngoja kidogo, ala sabili mithali, hivi iwe wewe mwalimu, halafu hasi ni mwalimu si ni mzee, mkeo mmekosana kidogo, akaamua alale na jinzi na alale na timba lendi, ule mpesi mnene mnene, akafunga mikanda miwili wiki moja, we utasemaje hapo?
Naam. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah.
Kesi itaanza kwa bibi.
Subhanallah.
Baada kwa bibi anaambiwa huyu hana meno, manake huyu hana mamlaka. Anahama mtu, anakwenda kwa babu mtu, anakwenda kuripoti, hakupata majibu, anaanza anakwenda kwa imamu, hajakaa vizuri, anakwenda kwenye baraza la kata, anamwona Shehe Kombo, ile kesi inasemwa haijakaa vizuri, inapitiliza, inakwenda wilayani, inakwenda kwa sababu tu, kwa sababu mwanamke amelala pesa. Ndugu zangu, kwa nini wewe kwenye kudai haki yako wewe kwani kwenye kudai haki yako uko vizuri? Lakini leo tumeona watu, mtu aliyedhulumiwa hatua tatu shambani, ameanza kwa mwenyekiti wa kitongoji, haikupata ufumbuzi, anakwenda kwenye serikali ya mtaa, sijui amekwenda kwenye mwenyekiti wa kijiji, anakwenda mahakama ardhi, sijui kata, inaingia Korogwe, haijafanikiwa, mahakama ardhi taifa, anasema lazima kieleweke, lazima kieleweke.
Allah. Allah. La ilaha illa Allah. Ya Allah.
Hatua ni tatu anazogombea, tatu bwana, tatu, hatua tatu. Ndugu zanguni, hivi kwa nini sisi kuja kugombea haki zetu tunakuwa tuko strong, tuko imara, lakini wewe haki ya Mungu hutaki kuitekeleza?
Subhanallah.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu, kwa nini sisi tunapenda vitu vingine tunamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivi Mungu ametufanyia mambo mangapi sisi?
Subhanallah.
Ndugu zangu, tuna neema ngapi zake Mungu tunazozitumia sisi? Hivi sisi tukikaa tuhesabu neema za Mungu tunaweza tukazihesabu? Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, mkikaa mnataka kuhesabu neema za Mungu alizokupeni, licha kwa kuhesabu na mdomo, hata vyombo vya kisasa na ambavyo havijatengenezwa Na Mchina wala Mhindi wala Mzungu hawezi kutengeneza chombo kinachoweza kudhibiti mahesabu ya neema za kiungo kimoja ambacho amepewa mwanadamu.
La tuhsu. Ya Allah. Allahu akbar.
Na lao huu uzima tuliokuwa nao, mtu hawezi kuona ni neema, hawezi kuona ni neema kwamba yeye ni mzima. Anaona neema ni kuwa na pesa, lakini neema hiyo ikimuondoka mtu atajua. Leo ukienda uani wewe kujisaidia haja ndogo hivi, unaona kuna umepata tabu gani? Si hakuna tabu yoyote, lakini ni neema kubwa hiyo. Vile ukiambiwa uingie chooni na dua, halafu ukishamaliza uombe dua ya shukurani, alhamdulillah.